If you are among the Kenyans wenye wanasema wacha tupatie Ruto time, I agree with you. Wacha tumpatie time amalize hii Kenya completely such that the next person who will take after Ruto, my friend, he will not be able to run this country. Let us read with you. PS Treasury Kiptoo summoned as collections from eCitizen don't reach Treasury account. Yaani zile pesa zote tunaokota kama Wakenya through eCitizen hazifikagi Treasury.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Attorney General amereveal about eCitizen money. Ameenda mbele na kusema kwamba eCitizen money ambazo hukuwa collected pale huwa hazifiki kwenye treasury na ni over 40 billion pale, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi na kufanya PS Kiptoo kuwa summon na kuelezea hii pesa huwa inaenda wapi. Na hii story imeweza kumghadhabisha Kenyan politician ambaye anaitwa Chege wa Majuice na kumfanya yeye kuweza kuongelelea hii story na kusema kwamba anahurumia the next government ambayo itakuwa 2027 pale, kwa sababu hakutakuwa hata na shilingi kwenye treasury kwa sababu watakuwa wamekula yote, ndiposa hadi mashule eti zinakosa mihela, zinafunga mapema pale. Wadau, tumsikize na usisahau kusubscribe.
Kwenye huwa zinafika nobody knows. Unasikia kuna so many channels zenye hawa watu wanachukua pesa. Auditor General anauliza over 44.8 billion collected on eCitizen cannot be accounted. 44.8 billion collected on eCitizen cannot be accounted. That's why hii Nairobi niliwaambia nyumba zinajengwa kama za matope. This country is being eaten dry. Yote, my friend. I'm feeling pity for the person who will take after Ruto 2027 because hii taifa hutakuta hata shilingi. Yo, una imagine pesa zinachukuliwa through eCitizen. Every services nowadays we pay through eCitizen na hazifiki kwa treasury. Kwenye zinaenda nobody knows. Sasa Wakenya wangoje wasikie Treasury PS Kiptoo atasema hizo pesa huwa zinaenda wapi. Wakenya wanaokota pesa. That's what you are wondering. Schools are going down. Juzi mmeona headmasters wanasema they are closing schools before time because they no longer have the money. Capitations walinyimwa. Hospitals hakuna pesa. Economy haina pesa. Contractors nobody analipwa. But ile pesa yote tunaokota kama taxes through eCitizen. It's only Ruto and Treasury PS Kiptoo na hawa wakora wengine wote wanajua kwenye hizo pesa zinaenda. So we are waiting in parliament or wherever it is tusikie atasema watu wa Kenya wanaokota pesa through eCitizen wanazipeleka wapi pesa za Kenya, because this country, my friend, we are going down. I'm telling you. Wale mnasema sijui Ruto apewe time, my friend, Raila was right na sasa kwa hiyo broad base that even if you give 100 years to this guy called William Samoei Ruto, this country itaisha yote. These people are eating everything. I was not even surprised to see Dennis Itumbi kwa mazishi leo akiwa booed down, akiambiwa peleka mambo ya Kasongo mbali, that guy should go, even not one term, should be half term. Because this guy is eating this country. Now what I'm saying is the truth. Unaweza leta hiyo ukabila yako hapa kusema oh, sijui ni kabila gani, sijui ni kabila gani, but kama wewe ni Mkenya unafanya biashara, umeajiriwa, you know what we are saying is the truth, that these people are eating this economy. Si mngoje muone by 2027. Hakuna Mkenya anataka kuona Ruto. I'll tell you for sure.